Tunakushukuru sana Bwana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi, jina lako litukuzwe. Umetujalia nafasi ya kipekee jioni njema ili tuweze kukusanyika katika maeneo haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kusikia sauti yako. Tunakuomba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi, hata wale wengine ambao wanakuja Bwana waharakishe ili tuweze kuendelea kwa pamoja, ukinitumia mtumishi wako kama chombo tu. Maneno ambayo nitakayozungumza Bwana, naomba yaweze kutoka kwako. Nikumbushe yote kulingana na mapenzi yako tunapoanza mpaka tamati, katika Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Asante sana. Nashukuru sana kwa siku ya leo. Biblia ilikuwa hapa, sijui imeenda. Biblia ilikuwa hapa, tunaweza tukatafuta tunapoendelea na mafundisho yetu katika kanisa hili la Stony Earth. Nichukue nafasi hii niwakaribisheni nyote nikiwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao mnatufuatilia kutoka manyumbani na sehemu mbalimbali, tunawakaribisha tena ili tuweze kuendelea kwa pamoja tunapoendelea kusikia sauti ya Bwana, historia ya dunia inapozidi kufungwa, maana ni mengi ambayo yanafanyika na ni mambo mengi ambayo tunayaona, na haya yote ni dhahiri kwamba yote haya yaliweza kutabiriwa, na kwa sababu hiyo letu ni kuangalia, tunajua kumbe masaa yameanza kuisha. Hivyo basi hatuna muda wa kupoteza, tuko na muda wa kutangaza ujumbe na kupeleka ujumbe jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo. Hatuna muda kabisa wapendwa. Hivyo basi kwa pamoja tunastahili kushikana mikono, kuombeana, kutiana nguvu, ili Bwana akapate kuwa kimbilio letu, apate kutuongoza, apate kutulinda na akituelekeza katika mapenzi yake yote. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya ujumbe ambao amekuwa nao kwetu tangia siku tulipoanza tukaangalia anguko la shetani na mafundisho yote mpaka siku ya jana tulikuwa tunaangalia siri fiche Babeli, Babylon, maana siri za mwisho zimefichwa pale. Siri fiche sehemu ya kwanza, na leo tunaingia katika sehemu ya pili panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu na ujumbe vile Mungu atakavyotupatia na atakavyotuelekeza sawa sawa na mapenzi yake. Hivyo mahali popote ulipo, Bwana akuhifadhi, Bwana akulinde, aweze kukupatia nafasi hii ili kwamba tukapate kuzungumza na kuangalia jinsi mapenzi yake yalivyo. Kuna sijui kama hiyo ni Kiswahili, maana ile ilikuwa hapa, sijui iko. Okay. Asante sana. Kwa hivyo wapendwa ambao mnatufuatilia, Purity, Anthony Osoro, karibuni sana ili tuweze kuangalia siri za siku hizi za mwisho. Tumekuwa tukiangalia siku ya jana siri fiche ambazo shetani amejaribu kuficha ili watu wa Mungu wasiweze kujua mahali walipo. Tumeona katika maandiko yanatuambia Bwana anatangaza mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Kwa hiyo Mungu anafunulia watumishi wake. Watumishi wake wa leo ni wewe pamoja nami. Anawafunulia watumishi wake mambo ambayo ni ya ajabu, ambayo anataka watoto wake wakapate kuyasikia na wakapate kuyafahamu na wakapate kuyaelewa. Kwa sababu gani? Tusipoelewa siri za siku hizi za mwisho, huenda tukapatwa bila kujielewa, tukapatwa tu kwa sababu hatutakuwa tumeweka misingi katika mafundisho ama katika maamrisho ambao Mungu wa mbinguni ameweza kutuamuria kila mmoja wetu. Hivyo basi inatulazimu kwa udi na uvumba tuweze kutafuta kujua na kuzifahamu siri ambazo zipo kipindi cha mwisho, wakati historia inapozidi kufungwa. Tuliona siku ya jana vile Babylon imejaribu kulete vurugu katika dunia, vile Babylon imeharibu na kukosesha watu na hata kuwatoa katika amri za Mwenyezi Mungu. Tukaona kwamba waliweza kusimamisha, wakiongozwa na mfalme Nebukadneza, akasimamisha sanamu katika uwanda wa Dura na akalazimisha watu wakubwa kwa wadogo, maamiri kwa maskini, Waweze kuisujudia sanamu wakati watasikia panda, filimbi, kinubi na zeze, nyimbo zote wakati zitakapoimbwa, wapate kuabudu na kusujudia sanamu ambayo mfalme Nebukadneza aliweza kusimamisha. Na tukaona pia katika kipindi chetu, wale tulikuwa tunafuatilia siku ya jana, tukaona kipindi chetu kuna sanamu ambayo itakuja kusimamishwa, na sanamu hiyo itakaposimamishwa, yeyote atakayekataa kufanya ibada ama yeyote atakayekataa kumfanyia ibada sanamu ambayo itakayosimamishwa, sanamu ya mnyama huyo, basi maandiko akasema atauawa. Kwa nini? Amekataa kufanya ibada ambayo mnyama ameweza kusimamisha. Kipindi chetu kuna sanamu ambayo sanamu hiyo watumishi wa Mungu wanakuja kulazimishwa kuifanyia ibada sanamu hiyo. Hivyo basi ni vizuri tukapate kuelewa mapema kwamba jambo hili litakapokuja tutakuweza kusimama kivipi. Na tukaona siku ya jana kwamba watumishi wa Mungu kipindi cha mwisho wanalinganishwa na vijana watatu, Hanania, Mishaeli na Azaria, ama Shadrach, Meshach na Abednego, waliosimamia haki, na wakasema, mfalme, sikiliza, hata kama umesimamisha hii kitu uelewe jambo moja, sisi hatuwezi tukaabudu sanamu ambayo umeweka hiyo, sahau. Na mfalme akasema, kwa sababu mmekataa, mtatupa katika tundu ama katika tanuru iwakayo moto. Wakaamrishwa kwamba watatupa pale kwa sababu wamekataa. Vijana hawa wanawakilisha watumishi wa Mungu kipindi cha mwisho, watakaosimama na ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imefika. Malaika wa pili, Babeli umeanguka. Na malaika wa tatu, usisujudie mnyama na sanamu yake. Ujumbe wa malaika watatu unasimamiwa na watumishi wa Mungu kipindi hiki cha mwisho, watakaokuwa wanapeperusha ujumbe wa malaika watatu katika kipindi hiki. Maana hao ndio hawataweza kuwa compromised, hawataweza kununuliwa, ati hawataweza kufanyiwa jambo lolote. Wacha kuabudu hii, tukupe hii, tutakufanyia hii. Hawatakubali kununuliwa kwa sababu ya imani yao. Watasimama imara na kutetea jina la Bwana popote pale, hawatakubali kukuwa compromised. Kama vile tuliona vijana hawa Hanania, Mishaeli na Azaria walikataa kuwa compromised. Waliambia, si hata muangalie tu, muko katika nchi ya ugenini, si msujudu tu, na nini mara hii moja tu, kwani nani atakayejua? Angalia, nani atakayejua? Kwa hivyo ni mara hii moja tu, fanyeni tu hiyo alafu hiyo ishe. Lakini vijana hawa wakasema, sisi hatuwezi tukamwacha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Babeli walikuwa wamevunja amri ya pili ya Mwenyezi Mungu ambayo anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa jambo lolote lililo juu mbinguni ama duniani wala chini majini. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wazishikao amri zangu na kuzitenda. Watumishi hawa Hanania, Mishaeli na Azaria walikubali kushika amri za Mwenyezi Mungu. Hata hivyo watumishi wa Mungu kipindi cha mwisho watakubali kushika amri za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tuliona siku ya jana ambayo ilikuwa pale. Shetani naye katika ujanja wake akalete tena ujanja mwingine, maana aliona watumishi wa Mungu Hanania, Mishaeli na Azaria wamekataa mafundisho yake na maamrisho yake, wakasimama upande wa Mungu. Shetani akageuza mchezo, akalete kupitia kwa ufalme wa pili, akalete ibada ya mwanadamu, ibada ya mwanadamu. Na tunaona katika kitabu haijapatikana watumishi. Oh, asante sana. Angalia, Shetani kwa kupitia utawala wa Babiloni alipoona kwamba watumishi wa Mungu wamesimama imara na hawajavunja amri ya Mwenyezi Mungu, akageuza mchezo, akasema sasa ataileta kwa njia nyingine mubadala. Na hiyo njia inatukumba hata sisi tunaoishi kipindi hiki cha mwisho. Wanadamu wengi wanafanya ibada zisizompendeza Mwenyezi Mungu. Kwanza wanavunja amri za Mwenyezi Mungu kama vile Babeli. Unapoona watu wanavunja amri, saa hii unasikia mtu anasema hatuko chini ya sheria bali tuko chini ya neema. Jua huyo ako chini ya uvuli wa nani? Wa Babeli. Maana Babeli ndio ikuonyesha watu muhimu. Kwani kuna maana gani? Si ni kuabudu tu. Kuna ni lazima si ni kuabudu tu. Sheria, achana na sheria bwana. Hatuko chini ya sheria, abudu sanamu. Na ndio inakuja kufanyika kipindi chetu.
Sheria ni sheria tu, hakuna kitu kiko pale. Mambo, yaani usiangalie amri za Mwenyezi Mungu. Na Yesu akasema hivi katika Mathayo 5 mstari wake wa 17, akasema namna gani? Msidhani ya kwamba nalikuja kuitangua Torati au manabii. Yesu anasema la, sikuja kutangua Torati au manabii, bali kuitimiliza. Kwa hivyo Yesu hajaja kutangua Torati. Lakini sasa kuna watu ambao utasikia wakisema hatuko chini ya sheria, sheria ziliondolewa, kwa hivyo hatufai kufuata sheria, hatukifuata sheria unakuwa mtumwa. Hapana, usipofuata sheria ndio utakuwa mtumwa. Kwa sababu gani? Utakuwa chini ya hiyo sheria. Lakini ukifuata sheria, huyu mtumwa, unakuwa mtu aliye huru, unakuwa mtu ambaye umesimama imara katika neno la Mwenyezi Mungu. Hui tena mtumwa, unakuwa mtu ambaye uko sawa. Yesu akasema sikuja kutangua Torati bali kuitimiliza. Na akasema hivi, mpaka mbingu na nchi zitaondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitafanya nini? Haitaondolewa hata yote yatimie. Kwa hivyo Babeli inapoonyesha watu kwamba hakuna umuhimu wa kushika amri za Mwenyezi Mungu, hakuna umuhimu wa kushika sheria. Wakati Babeli inaonyesha watu hakuna umuhimu wa kushika sheria, watu wa Mungu tunastahili kukimbia kwa Bwana, kumwambia Bwana, tumekimbia kwako, tumekuja upate kutuongoza, tumekuja upate kutuhifadhi, tumekuja upate kutuweka sawa. Kwa sababu gani? Hautaweza kutekwa na mambo kama haya ukiwa chini ya himaya ya Mwenyezi Mungu. Utasimama imara kama Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu anatafuta watu kama hao duniani kipindi hiki cha mwisho. Shadrach, Meshach na Abednego. Siku ya jana tuliona mfano wa watumishi wa Mungu. Wa kwanza alikuwa ni Enoch. Enoch alikuwa mwaminifu. Enoch alisimama upande wa Mungu, na Enoch alitembea na Mungu miaka 300. Mungu akaona huyu astahili kuwa hapa, akamchukua. Angalia vile watumishi wa Mungu walivyo. Eliya alisimama upande wa Mungu mpaka analalamika siku moja, anasema Mungu, nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia hapana, kuna watumishi wengine wengi tu, ni vile wewe huwaoni, wako tu wamejaa, wako tu. Mungu akaangalia akaona Eliya huyu vile alivyo na vile alivyo na ujasiri, haogopi dhambi. Sio haogopi dhambi, haogopi kukemea dhambi, samahani sana, haogopi kukemea dhambi. Eliya anakemea dhambi vile ilivyo. Mungu akaangalia Eliya, mtumishi wangu, Mungu akamchukua na gari la moto. Kipindi chetu Mungu anatafuta watu kama hao watakaosimama imara, na ndio sababu Mungu akasema katika Malaki 4:5, tunaendelea tu msijali. Katika Malaki 4:5 anasema, angalia, nitaondokeshea Eliya nabii kabla ya siku ya Bwana. Kwa hivyo Eliya atakuja kabla ya siku ya nani? Siku ya Bwana. Nabii Eliya. Tumesoma Malaki 4:5. Niyo tumepata wapendwa. Malaki chapter 4 verses 5. Inasema namna gani? Soma kwa Kiingereza, inasema namna gani? Behold.
5.
Yes.
Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord.
Sikia. Mungu anasema nitamuondokesha ama nitamleta Eliya kabla ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Mungu anasema, barikiwa sana mtumishi. Mungu anasema kabla ya siku ile kuu atamleta Eliya mtumishi wake aliyesimama. Na Eliya huyu alisimama katika kwa manabii 450 wa Baali, na akamtukuza Mungu akasema, ikiwa we ni Mungu, Mungu wa mbinguni, wacha idhihirike leo kwamba we ndio Mungu wa kweli. Maandiko anasema kukashuka moto kutoka mbinguni, ukateketeza ile sadaka, ukateketeza yale mawe, ukalamba paka mchanga, na ikajulikana kwamba huyo ndio Mungu wa kweli na huyu ni mtumishi wake Eliya. Ndio sababu Mungu anasema siku za mwisho nitaondokeshea Eliya. Tunaangalia ajenda fiche sehemu ya pili. Ajenda fiche sehemu ya pili. Babeli danganya watu wasiangalie sheria. Tunaingia katika sehemu ya pili. Angalia, Eliya alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Eliya hakuogopa kukemea dhambi, alikemea wazi wazi. Angalia, tusome kitabu cha ngapi? Tusome kitabu cha Wafalme. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa kweli. Mungu anataka watoto wake wakapate kusikia. Wapate kusikia na kuelewa.
Ujumbe ambao Mungu amefunulia watumishi wake. Angalia, ni kwa sababu gani Mungu anasema atamlete Eliya katika kipindi hiki cha mwisho? Ni kwa sababu Eliya hakuogopa kukemea dhambi. Aliikemea dhambi vile ilivyokuwa. Akasema, Ahabu, wewe ndio unataabisha Israeli. Wewe Ahabu ndio unaleta mambo mabaya katika Israeli. Hakuogopa kukemea dhambi. Kwa hiyo Mungu anaposema Eliya atakuja kabla ya siku ya Bwana, alijua kwamba Elija si mtu wa kuogopa kukemea dhambi. Na wakati Yohana alizaliwa, Yohana Mbatizaji, wanafunzi walimuuliza Yesu kuhusiana na mambo ya Eliya. Yesu akawaambia aje, huyo Yohana mnayemuona, huyo ndio Elija ambaye alikuwa akuje. Hiyo ni katika kitabu cha Mathayo 11. Angalia, tusome pale Mathayo 11. Nikuonyeshe jambo ambalo liko pale ambalo ambalo Mungu anataka tufahamu. Mathayo 11 kuanzia wacha tuanze 11. Inasema, amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Kwa hivyo Yohana alikuja na roho ya Elija. Yohana alikuja na roho ya Elija. Si kwamba Elija tena alikuja akazaliwa kama Yohana, hapana. Yohana alikuja na roho ya Elija ya kukemea dhambi. Alimwambia Herode, rudisha kabla hujakuja hapa kusikiza ujumbe, rudisha mke ambao ulio naye kwa ndugu yako Filipo, maana huyo ni mke wake na wewe umefanya dhambi. Ikakuwa ni balaa, kwa sababu Yohana alikemea dhambi vile ilivyokuwa. Jambo hili likawa zito sana, likawa zito. Kwa hivyo Mungu anaposema Eliya atakuja hata kipindi chetu, katika wakati wetu tunapoishi, Eliya atakuja, roho ya Eliya itakuja. Wacha nikuonyeshe ushahidi ambao uko hapa, uko wazi. Tunaendelea na ajenda fiche, tunaangalia vile Babeli imedanganya dunia, na nikuonyeshe vile amegeuza mchezo na kuleta katika mazingira mengine ambao watu hawaangalii na kufahamu ni mambo gani ambao Mungu anazungumzia. Angalia katika kitabu cha Luka. Luka ngapi? Luka 1. Luka 1 andiko lake ni la ngapi? Luka 1. Luka 1:16. Angalia. Na wengi katika Israeli, wacha tuanze 14. Nao utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya. Kwa hivyo Yohana anapozaliwa, maandiko anasema alikuja na roho ya nani? Anakuja kwa roho ya Elija. Kwa hivyo kipindi chetu Mungu anatafuta watu watakaokuwa wajasiri, watakaosimama na kuweka haki vile ilivyo. Vijana hao Anania, Mishaeli na Azaria walisimama imara. Shetani alipoona kwamba amelemewa katika maazimio yake, akalete jambo la pili, akataka kupotosha watu kupitia ufalme wa pili, na tunaunganisha vyote kulingana na vile Mungu anatuelekeza. Maana unapoona tukiangalia picha hii imekusanya falme hizi zote, imezikusanya kwa pamoja. Ndio sababu ukiangalia mnyama yule wa Ufunuo 13, ukiangalia mwili wake ni kama mwili wa chui, ukiangalia miguu yake ni kama miguu ya dubu, ukiangalia kinywa chake ni kama kinywa cha nani? Cha simba. Kwa hivyo amekusanya kila kitu kwa huyo mmoja, na ndio sababu lazima tusome na kuelewa. Unapoangalia akitembea duniani, mnyama huyu akitembea duniani, maana kwa muonekano wake anadanganya watu katika mambo ya masomo. Maana tuliona ufalme huu, wale ambao tumekuwa tukifuatilia unabii, ufalme huu ulilete mambo mengi ya masomo, mambo ambayo yanafanyika katika dunia, vitu vya ajabu. Walikataa uumbaji wa Mwenyezi Mungu, Walikataa Mungu hajaumba, wakasema hapo mwanzo kulitokea mlipuko, na maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na ardhi. Hawa wakasema hapo mwanzo kulitokea mlipuko, na mlipuko kazaa vitu vingi, ukatokea ikakuwa dunia, miti ikatokea, kukatokea lizard, sijui samaki kule baharini, ikakuwa chura, ikakuwa sijui mbwa, ikakuwa nyani, baadaye ikakuwa mtu. Hawa wanakataa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu huyu akitembea duniani anatembea na hiyo sera, kuchukua wanadamu na kuwapotosha katika maswala ya kiimani, kwa sababu huyu vile anavyotembea duniani yeye anatafuta kitu gani? Angalia, tuangalie mtoto Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake ni wangapi wapendwa? Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake ni wa, iko wapi? Ndio tumefika hivi. Mstari wake ni wa 20 na ngapi? Na 22. Inasema hivi: kwa sababu Wayahudi wanatafuta ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuzi, bali kwa waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa wanatembea duniani. Mnyama huyo anapotembea duniani anaonekana kama chui, anatembea na mambo kama hayo, mambo ya filosofia, mambo sijui tufanye vitu vingi ambavyo, lakini anapotembea duniani anatembea kama mnyama huyo wa pili, anatembea kama dubu. Ufalme wa dubu, ufalme wa dubu ulilete mambo gani katika dunia? Ufalme wa dubu ulilete mambo gani katika dunia? Sikiliza Danieli 6, alafu tulinganishe na kipindi chetu, maana inaitwa revival. Lazima tukue revived, tuweze kuelewa tuko wapi na tunaenda namna gani, tusije tukapatwa kama hatujajiweka tayari. Bwana asifiwe. Danieli 6 aya yake ni ya kwanza, inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, tutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Angalia vile shetani amegeuza mchezo. Katika Babeli aling'ang'ana na sheria za Mwenyezi Mungu. Tuliona hiyo tangia siku ya jana. Karibu sana Caroline Adhiambo, barikiwa unapofuatilia ujumbe huu. Katika ufalme huu ama katika Babeli tuliona alikuwa anang'ang'ana na amri, atoe amri za Mwenyezi Mungu ndiposa apate kuwagusa na kuwapata watumishi wa Mungu. Na tukaona kipindi chetu itakuwa hivyo. Wakati watumishi waliposhinda jaribio hilo, shetani anabadilisha mchezo, analeta tena mchezo ule ule lakini kwa njia tofauti. Anaiweka katika utawala wa pili wa Wamedi na Wajemi, Medes na Persians, ambao waliinuka, akalete kwa njia ya pili. Kwa sababu gani? Anakuja bado kung'ang'ana na amri za Mwenyezi Mungu. Unaposikia kuabudu ama kufanya jambo ambalo walitafuta wakubwa na maliwali wa ufalme huu, walikuwa wanatafuta jinsi watakavyomnasa Danieli. Lakini katika mambo ya ufalme maandiko yanasema Danieli alionekana akiwa namna gani? Akiwa sawa, hakuweza kudanganywa. Wakajua sasa huyu ndio tuweze kumshika, lazima tupate kwa habari ya Mungu wake. Wakagusa sheria za Mungu, wakasema namna gani? Sasa sikiliza, na nitakuonyesha vile kipindi chetu jambo hili linakuja kujirudia. Inasema namna gani? Haya, tulifika mstari wa ngapi? Aha. Mstari wa 6 inasema, basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme ya kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako mfalme atatupa katika tundu la simba. Angalia vile tuliona ufalme huu wa Babylon uliofanya. Hakuendea watu wa kawaida, aliendea maamiri, wafalme wa dunia, maamiri, makadhi, watu wakubwa ndio walichukuliwa ili wapate kuzindua sanamu ambayo Nebukadneza alikuwa anasimamisha. Na tukaona kipindi chetu atatumia system hiyo hiyo, atakusanya wafalme wa dunia, atataka mama mboga pale ama mwendesha pikipiki ama namna, atataka wafalme wa dunia ili apate kuwateka, ili anapopitisha sera zake zipate kupita kwa wepesi. Shetani anatumia mbinu hiyo, maana shetani huwa habadilishi mchezo wake, ni hiyo hiyo tu anapitia. Kwa sababu alitumia mbinu hiyo, tena tunaona anaisimamisha tena mbinu hiyo katika ufalme wa pili. Anasimamisha wakuu wa makuhani, wa maliwali, wafalme, wakubwa, wote hao awakusanye pamoja ili wapate kuweka sheria ya kifalme kwamba ibada itafanyika tu kwa mtu mmoja. Ndio tunakuja katika ibada hizo ambazo zinakuja pale. Wakasema hivi, wacha turudie mstari wake ni wa 7. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja. Na ujue ni uongo, hawakuwa wamefanya shauri na watumishi wa Mungu. Danieli alikuwa pale. Wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupa katika tundu la simba. Wakasema tumetea na tumeweka kila kitu na tumepitisha, ilikuwa ni bodi ya pamoja, tumepitisha kwamba mtu awaye yote asifanye ibada kwa Mungu mwingine ila kwa mfalme Dario peke yake. Wamekuja mbele ya mfalme, ni wafalme wa nchi ndio wanakuja kusema tumeweka jambo hili kwa pamoja na tumekubaliana. Wakubwa ndio tunaona walifanya hapo. Mfalme hakuwa hapo. Mfalme hakuwa hapo. Ama tumeona mfalme alikuwa hapo? Mfalme hakuwa. Wanamletea ripoti tu na kumwambia sikiza mfalme, hivi ndivyo tumepitisha. Aje? Mumepitisha aje? Kwamba wewe kwa muda wa siku 30 ibada yote ni kwako, na yeyote atakayepatikana amefanya ibada kwa mtu mwingine au kwa Mungu mwingine atatupa katika tundu la simba. Hakuna mjadala. Na ikasemekana iwekwe amri ya kifalme ya Wamedi na Wajemi ambayo itanguki. Shetani akalete mchezo wake hapa, kwa sababu amri ya Mungu ndio itanguki. Yesu alisema mpaka mbingu na nchi zitaondoka, yodi moja wala nukta ya torati haitafanya nini? Haitaondoka. Kwa hivyo wanajilinganisha na Mungu wa mbinguni, na ndio unaona kipindi cha sasa wafalme wa dunia wanataka kusimamisha ibada ambayo si ya Mungu wa mbinguni. Wanamfanyia ibada mnyama huyu, Ufunuo 13. Wanamfanyia ibada mnyama huyu. Angalia na mambo haya nataka uelewe vizuri. Na ndiko sema kama nimeenda mbio, tafadhali sema tu mwalimu, hapo umeenda mbio ili nipate kusikia. Kama umeenda mbio, kama umesikia nimeenda mbio, weka tu pale. Tuangalie Paul Gitau. Sikiliza, sikiliza vile shetani anatumia watu. Angalia, yani ati wamepitisha na wanamletea, wanamwambia sasa mfalme, tumepitisha jambo hili kwamba amri imewekwa kwamba ibada ni kwako tu mfalme. Mtu mwingine akifanyiwa ibada anatupa katika tundu la simba saa hiyo hiyo. Angalia, akasema namna gani? Sasa hiyo ni aya 8 verse 8. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku mfalme yeye amefanya, maana ameletewa. Kama vile tunaona kipindi chetu watu wanakuja kumfanyia mnyama ibada yake na sanamu yake, wanakuja kusimamisha wafalme wa dunia, ndio wanajipanga kwa pamoja. Lakini habari hii haikukuwa imefikia watumishi wa Mungu. Kama vile wafalme wa dunia wanapozidi kujipanga, watumishi wa Mungu hawako hapo, hawako katika mipango hii. Watumishi wa Mungu wako busy kutangaza ujumbe. Watumishi wa Mungu wako busy kupeleka ujumbe wa kweli, watu wakapata kujua historia ya dunia vile inavyoenda. Niliona rafiki mmoja kutoka nchi ya Tanzania, nafikiri anaangalia hata leo, anasema wao Tanzania wamebaki kwa mambo Ya kuangalia vile watakavyoishi, mambo vile watakavyokaa vizuri, mambo ya family life, vitu kama hivyo. Lakini anashangaa maana Kenya tuko katika hatua ya kutangaza ujumbe wa malaika watatu wapate kusikia kipindi cha mwisho, na watumishi wa Mungu pate kuelewa. Wakati sera na serikali za dunia zinapozidi kujipanga ziweke ibada moja ya mnyama, watumishi wa Mungu hatupaswi kuwa hapa, tunapaswa kuwa katika dunia tukitangaza ujumbe, tukionyesha watu siri fiche vile zimeenda mpaka wakati watu wanapopata kuelewa. Barikiweni sana watumishi wanaoangalia tena, tunazidi kuwakaribisha. Paul Gitau, Mwalimu Kasina, pia ujue Trinity bado ni Babeli, kusema Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba eti ni one God. Huyo bwana ukae tu utubu, Mungu apate kutumia. Maana kama hiyo ndio agenda, bado inabaki ile ni ya shetani ya kukosesha watu kujua ukweli, unabaki kwa jambo moja. Kwa hivyo sikiliza. Maana sasa unajua ni hatari sana. Agenda yani, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka ni address Paul Gitau. Paul Gitau, Bwana Yesu asifiwe mahali ulipo. Mimi nataka nikuulize, umekosa ujumbe mwingine wa kuhubiria watu duniani? Tumekosa ujumbe kwamba tukisimama kwa mkrusedi Trinity, tukiwa kwa makanisa Trinity, tutakaa namna gani? Ujumbe tuko nao mwingi wa kupelekea watu. Kabla hiyo mambo ya kuambia watu mambo ya Trinity, siwaambie watu pembe ndogo wajue ni kitu gani hapa namna gani, ama naongea vibaya? Lazima tukue na msimamo. Kila kitu Trinity. Hata ukienda kwa crusade Trinity, ukiamka Trinity. Wewe uone ni Babeli na kubeba. Na kuambia Mungu akusaidie sana na akupatie nguvu ya kuweza kuangalia ukweli mahali ulipo. Viki Makali, Sunday Law ikiwekwa ni kitu gani kitafanyika? Wasabato watumishi. Tunaelekea hapo mtumishi, barikiwa sana. Tutakuja kuangalia kabla Sunday Law haijawekwa ama kabla muhuri wa Mungu hujawekwa ni kitu gani kitafanyika. Tutasoma unabii wa Ezekieli 9. Hiyo tuliweka ahadi, tutasoma aidha kesho ama siku ya Sabato vile Mungu atakavyotujalia. Angalia, angalia hapa, angalia. Wakati watu wa dunia, wafalme wa dunia wanajipanga, wakati wanazidi kuweka sera kwa pamoja ili wapate kusimamisha ibada ya uongo, kama vile ufalme ulisimamisha ibada ya uongo, watumishi wa Mungu wanawekelewa tu, wanasema tumeweka kwa pamoja. Hata Danieli alikuwa pale na hakukuwepo, mtumishi wa Mungu hakuwepo. Watumishi wa Mungu tunakuwa busy kufunulia watu wapate kuelewa ni kitu gani kinachoendelea, wapate kuelewa hatari iliyoko duniani kupitia kwa system hii ya uongo. Wanasema walienda kwa mfalme wakamwambia, tumepitisha na tumeweka sahihi. Sasa mfalme, wewe weka tu sahihi na ikuwe ni sheria. Maandiko inasema hivi, hata Danieli alipojua, tuko aya ya 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo mwanzo. Sikiliza. Kwa hivyo watumishi wa Mungu hawalegezi kamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawalegezi kamba. Wakati wanaambiwa kwamba itakuwa hivi, wao wanasimama na ukweli, na ukweli vile ulivyo. Ndio tuliona siku ya jana watumishi walisimama wakasema, mfalme, elewa jambo moja. Kama Mungu atatuokoa sawa, na kama hatatuokoa uelewe jambo moja mfalme, hakuna bargaining hapa. Hatuwezi tukasujudia sanamu yako. Mungu anataka watumishi kama hao duniani kipindi hiki. Vaksini iwepo isiwepo, utasimama imara. Ugonjwa ulete ama usifanye nini, utasimama imara pamoja na Mwenyezi Mungu. Danieli alipojua kwamba yale yametiwa sahihi, yeye aliendelea kufanya ibada kama vile alivyokuwa akifanya hapo mwanzo. Maana ibada ya hawa ni ibada ya udanganyifu, si ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu, ni ibada ya udanganyifu. Lakini ibada ya Mwenyezi Mungu ya kweli ni ya masaa 24, kutoka jua litue mpaka jua litakapotua, hakuna kubadilisha. Angalia. Lakini tuliona jana vile watu wanastulia, walistulia wakaambiwa sikizeni, ndio mpate kuelewa vizuri. Ibada sasa itakuwa inafanyika ibada ya masaa mangapi? Wanawa. Dunia si ilitekwa mtumishi? Watu walitekwa, watu wakaanza kufanya ibada ya wanawa, watu wakaogopa. Yaani unaogopa vile utakamatwa uwekwe ndani. Ibada ya wanawa hiyo si ibada ya Mungu. Watumishi wa Mungu wanasimama imara. Mumeweka ibada ya wanawa, Nyinyi ndio mmeweka. Lakini Mungu amesema ibada yake ni ya masaa 24. Ndio sababu anaambia watu siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Wewe siku sita fanya kazi. Na hata akaamrisha katika Ezekieli 46 akasema lango la ua lielekelea upande wa ndani katika hekalu la Bwana litafungwa siku 6 za kazi, lakini siku ya sabato litafanya aje? Litafunguliwa. Kwa nini lifungwe siku 6 za kazi? Ndio watu waende wakafanya kazi. Wale wanaenda kufanya bodaboda wafanye, wanaenda kulima walime, wanaenda kupandisha kwa malori magunia mahindi wakafanye hiyo. Lakini wafahamu siku ya sabato ni sabato ya Bwana Mungu, sio siku ya kufanya shughuli zingine. Ndio Mungu amepeana siku 6 afanya kazi. Ibada yake inaanza jua likitua, kulingana na Walawi 23 kuanzia 32. Jua litakapotua hata jua litakapotua, sabato ya Bwana, hayo ni masaa matakatifu. Ndio sababu unaona tunakuwa na wakati tunakaribisha sabato, tunaingia kwenye hekalu, tunafanya ibada, tunakaribisha sabato, maana ni masaa matakatifu, ni masaa ya sabato mpaka jua litakapotua. Hiyo ndio ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata watu wanapowekewa vikwazo, ibada wanawa, sisi wa Kristo tunasema hapana, sisi tunafuata Biblia. Ibada ya kweli ya masaa 24, hiyo ndio Mungu anatambua. Danieli yeye aliendelea kufanya kama vile alivyokuwa akifanya hapo mwanzo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, haukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hilo ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wale wana wa Yuda, wale waliohamishwa wa Yuda, hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Yaani Danieli hakubadilisha mwendo wake, aliendelea kufanya vile alivyokuwa tokea hapo mwanzo. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, maana mfalme anapotia sahihi hakujua anatia sahihi kwa sababu gani. Angalia, hakujua, yaliona ni kitu kizuri tu, wacha niweke, wacha niweke ili ipate kuwa sawa. Hakujua anaweka jambo gani. Angalia, nataka niende mahali pazuri hapa chini, alafu tuangalie aya yake ni ya ngapi? Ya 20, ya 18. Mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwe mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, ponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Angalia, e mfalme uishi milele. Mungu wangu kuwa mbele zake. Sikiliza point hii. Kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Danieli kutokusujudu mfalme na kutokumwomba mfalme na kutokupiga magoti mbele ya mfalme, hakukosea nani? Hakukosea Mungu. Na tena hakukosea nani? Kwa hivyo unapopiga magoti unajua unapiga mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu aliyekuumba. Ndio sababu unaona watumishi wa Mungu, unapiga magoti unapoomba jambo lolote. Hata kipindi kama hiki unaweka magoti chini, tunaita kneeology, sio theology, kneeology. Unaweka magoti chini, unamlilia Mungu, unamuomba Mungu, Mungu anakusikia. Yesu anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Yesu Kristo anasema hivyo. Zaburi, Daudi anajua ukitaka Mungu akusikie. Daudi anazungumza anasema, asubuhi, adhuhuri na jioni nitapiga magoti na kulalama mbele za Bwana na Bwana atanisikia. Kwa hivyo tunapopiga magoti, tunapomuomba Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi, anatusikia Kwa ukamilifu wa jina lake, kwa sababu Bwana ni Mungu mwenye rehema kwa watu wake. Danieli hakupiga magoti, Danieli hakucompromise imani yake, Danieli hakuweza kuuza imani yake kwa thamani chache, kama vile watumishi wa Mungu sasa wanavyofanya. Wanaposikia kwamba jambo limekuwa, wanauza imani, wana compromise imani, wanakuwa ni watu ambao ndio unaona mafundisho mengine kama haya yanakuja. Kwa sababu gani? Watu wameuza imani kwa thamani chache, wameuza imani. Wanauza imani kwa thamani chache. Ndio sababu unaona shetani anajiinua, hataki watu wakiweza kufahamu ukweli wa maandiko vile ulivyo. Shetani akaleta mpango wake katika ufalme huu, akavunja amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu inasemaje kanisa? Asante sana. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Danieli akafahamu kushika amri ya Mwenyezi Mungu ni jambo linalostahili sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini tunaona watu wengi wanakosa kushika amri za Mwenyezi Mungu. Leo mchana nikiwa pale town, nikaingia kwa duka fulani na nikakuta dada fulani yuko pale. Na yule dada ni Mkristo, tena Mwadventista wa Sabato. Lakini kwa sababu ya tamaa ya dunia, kwa sababu ya kucompromise mambo mengi, ameenda mara moja nikamkuta ametoboa sikio. Nikashangaa, hii inakuwaje hapa? Haya, kidogo kidogo nikiangalia mahali amewekelea simu, nadhani anasikiza ujumbe. Kuangalia ameweka nabii fulani kutoka Mombasa pale Majaoni, anaitwa Ezekieli. Yaani sasa ndiye anaangalia. Nikamuuliza, dada, ulikosa tiba kwa Yesu Kristo ndio ukimbilie kwa mtu kama huyu? Ulikosa ujumbe kwa Yesu Kristo ndio ukimbilie wakora kama hawa? Ulikosa amani ya Yesu Kristo ndio ukimbilie vitu kama hivi? Dada akacheka akasema, unajua, yani nilishangaa, unajua mtumishi, nilishangaa sana. Ya, ananiambia unajua kanisa ya mtu ni roho yake, hivyo hata ndivyo Biblia inasema. Nikasema, dada ulidanganywa aje? Kanisa ni roho ya mtu. Ulisomewa andiko gani kwa Ezekieli? Kanisa ni roho ya mtu. Akaanza kucheka. Nikamwambia, dada, fanya uamuzi wa kumfuata Yesu mapema. Maana watu wana compromise imani, wanaangalia mambo ya dunia na matamanio ya dunia, wanasema ngoja kidogo Yesu akae kando kidogo, nitakuja kumshughulikia baadaye, wacha nifate njia zangu. Eti kwa sababu anaona watu wanaangushwa chini, watu wanaongea kwa malugha, watu wanaongea kwa vitu, yani anaona huko ndio kuna ukweli. Watu wameuza imani kwa sababu ya fedha chache ama kwa sababu ya thamani chache. Wameuza imani, wameuza imani. Hata anaitwa Esau. Esau aliuza urithi wake kwa nini? Chapati na pojo, ndengu na chapati. Akauza urithi wake Esau. Chapati tu akauza urithi. Na akauza urithi. Na sasa hatumsomi. Tunasoma tu kwamba alifanya nini? Aliuza. Yaani watu wana compromise, wanauza imani kwa sababu ya inaitwa namna gani? Vitu vichache vichache ambavyo viko katika maandiko ambayo watu hawafuati. Maandiko, unaposoma maandiko, Mungu anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, maana unaposoma katika kitabu cha Bwana utaweza kufahamu kweli na kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akaongoza wanadamu kuasi, maana alipokuwa katika ufalme wa Babeli aliongoza watu kuvunja amri ya pili ya Mwenyezi Mungu. Lakini vijana watatu Anania, Mishaeli na Azaria wakashinda, hawakuvunja. Akaleta katika ufalme huu, akaongoza watu kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu ya kwanza. Lakini Danieli akasimama imara, akatetea imani hiyo na akasimama imara na akasema, Mungu ninayemtumikia najua ataniokoa. Maandiko yanasema wakati Danieli alipozungumza maneno hayo, mfalme alisikia, maana ilikuwa katika shimo, na akafurahi sana, akaamrisha Danieli atolewe ndani ya tundu la simba. Na alipoletwe akageuza kibao sasa, akasema aje, wale wote waliomshtaki Danieli waletwe. Wakaletwe, na akasema bado bado bado, wake zao waletwe, watoto wao waletwe. Kanisa, nawauliza swali, wake zao walikuwa pale wakati walikuwa wanapanga mambo hayo, na watoto walikuwepo. Sasa kwa nini waletwe pamoja na watoto wao waletwe hapo? Kwa nini? Yaani wewe uliongea vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu, kuja hapa. Mke wako ako wapi? Ndio huyu. Watoto wako wako ndio hawa. Mnaweka wote ndani. Kwa nini?
Na maandiko anasema walipotupwa katika tundu la simba waliishia kwa hewa, hawakufika hapa chini, hapa waliishia hapo. Maana waliuza imani, walicompromise, waliuza imani bwana. Wakasema unajua si lazima hata uende kanisa siku ya Sabato. Si lazima, siku ni siku tu. Si lazima, unaweza ukachagua siku. Warumi 14 wanasingizia hapo 14:5. Siku ni siku, na hii haijasema Sabato ujue. Haijasema Sabato. Ati mwingine anaona siku nyingine kuwa bora kuliko nyingine. Wanakwama hapo kama kupe. Haijasema Sabato. Angalia watu wamebaki katika imani kama ya Kaini. Tusome pale Waibrania. Waibrania 11 mstari wake ni wangapi mtumishi? Mstari wake ni wa 4. Sikiliza. Kwa imani. Andiko hili nalipenda sana. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo akashuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa, andiko anasema angali akinena. Hakuna siku tutakutana na Abeli. Lakini ananena namna gani? Imani ya Abeli iko duniani mpaka sasa, na imani ya Kaini iko duniani mpaka sasa. Mungu alisema anataka wamtolee sadaka kwa kondoo aliyenona. Kaini akasema, si mimi nadhania sadaka ni sadaka tu, kwani lazima awe ni mwana kondoo? Mimi nadhania sadaka ni sadaka. Akaingia kwa shamba, akaleta pilipili, akaleta watermelon, malenge, waru na dania, akaletea Mungu. Na avocado. Mungu alikubali hiyo sadaka. Tulikuwa nasikia juzi, tulikuwa tunajikumbusha na dada yangu, kuna wimbo tulikuwa tunasikia tukiwa wachanga. Huo wimbo juzi nikitafakari nikaona huu wimbo tulikuwa tunakufuru bila kujua. Ati Kaisari zake na Yehova zake, mtolee Bwana kile kinachostahili. Alafu sasa chorus wanaanza kusema aje? Mahindi, maharagwe, ndio hiyo. Ati mayo ni nini? Mayo ni mandizi, nduma na vitunguu na ngwashe, leteni kwa Mungu. Yaani wanarudi kwa imani ya Kaini na wanaimba tu mayondo maketongo, wanaimba tu ala, yaani wanaimba tu akisema wako sawa. Alafu akimaliza wanasema hata pilipili lete kwa Yesu. Na machungwa pia lete. Angalia imani ya Kaini. Maana Kaini yeye alikuwa mshindani, alisema imani ni imani, sadaka ni sadaka, akamtolea Mungu hivyo hivyo. Mungu akakataa sadaka yake. Lakini Abeli akawa mwaminifu, akasema sadaka si sadaka bwana, sadaka ni ile ambayo Mungu amesema. Siku si siku bwana, siku ni ile Mungu amesema. Maana wote ambao wanasema siku ni siku, tusihukumiwe katika siku, siku ni siku, wote ni imani ya Kaini. Watumishi wa kweli wa Mungu wanafuata imani ya Abeli na kusema siku si siku, lakini ni ile Mungu ameweka. Mungu akasema namna gani? Ikumbuke siku ya Sabato, fanya nini? Uitakase. Siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi, hata punda aliye ndani ya malango yako asifanye kazi. Kwa sababu katika siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo, lakini siku ya saba akafanya nini? Akastarehe. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato na akaitakasa. Hiyo inakauka hivyo mpaka mbinguni inakauka. Lakini baada ya Kaini inasema hapana, siku ni siku tu, siku ni siku. Angalia, wamevunja amri za Mwenyezi Mungu, wameingia katika maswala ya haya. Ndio sababu unaona wanaabudu Mungu mwanadamu pasipo kujua. Angalia haya, naona watu barikiwa Paulo Kitao, barikiwa sana, Mungu akujalie neema. Angalia. Kwa hivyo shetani akalete mchezo wake pia katika ufalme huu wa pili wa Medo-Persia, wa Medi na Wajemi. Akajua hapo ndio atavuruga amani na akaletea watu. Kipindi chetu watu wanakuja kukoseshwa. Naona enda Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili sura yake ni ya pili, aya yake ni ya ngapi mtumishi?
Aya yake ni ya 3 inasema mtu awaye yote, iko wapi? Sijafika. Wa pili Wathesalonike ni wa pili 2:3 inasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Kumbuka hapa ni mtu aliyekuwa anaabudiwa siku ngapi mtumishi? Siku 30. Na hapa ni mtu anakuja kuabudiwa. Hapa ni mtu anakuja kuabudiwa, na tayari wameanza kufanya groundwork. Watu wameanza kumwabudu mwanadamu. Maandiko yanasema yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Anajiinua kama Mungu, wanadamu akamfanyia mwanadamu mwenzao ibada. Yaani kumbe shetani anafaulu kwa michezo yake kwa watu ambao hawamtumaini Mungu. Lakini ukiweka tumaini lako kwa Mungu, unaweza ukatekwa kweli? Hawezi ukatekwa. Utajua, wacha mimi nikae na Mungu, wacha nimtazame Mungu, wacha nimkimbilie Mungu. Hautakubali kudanganywa na hutakubali kukoseshwa. Angalia ibada ya Kaini na ibada ya Abeli iko duniani mpaka sasa. Watu wamekoseshwa na kuvunja amri. Na unajua kuna watu wengi wanafanya tu mambo kama haya, lakini ukiwauliza watasema sisi hatuabudu mwanadamu. Angalia, niwaambia kuna wimbo mmoja imani hii kanisa hili la Katoliki ambao ndio hii pembe mdogo na macho na mdomo lakini alisikii, ndio ufalme huu. Kuna wimbo huo wanaimba, na huo wimbo wanasema hakuna aliye sawa na Mungu aketie mahali patakatifu pake. Hakuna aliye sawa na Mungu. Nafikiri huo wimbo mnaujua. Hakuna aliye sawa na Mungu aketie mahali patakatifu pake. Lakini wamesahau kuna mtu ambaye anakaa katika ufalme huu, katika system ya uongo, katika system ambayo imeanzishwa na shetani, anajifanya yeye ni Mungu hapa duniani. Anapigiwa magoti, anaabudiwa, anaomba msamaha, anafanya vitu hivyo vyote. Siku moja pale Maua, pale Meru, unajua pale kuna, ukitembea utapata mtu labda amekatwa mkono, mwingine ako na alama. Sasa wanasema ni dhambi mbili huko ambazo zinafanya ukatwe. Moja, mtu amekimbia kwa mwenzake. Mvute hili watu wazima mko hapa. Mtu amekimbia kwa nani? Kwa mwenzake. Kafanya vituko huko, hiyo ni panga. Na ya pili ambayo ni common ni kupatikana kwa shamba la miraa. Umevaa jacket kubwa, jacket tu kubwa hivi na ueleweki, ati umesimama hivi unaangalia miraa, hiyo ni dhambi, inafaa ukatakatwe. Sasa bwana mmoja yeye akaingia kwa shamba la miraa, yeye akiwa pale anachuna, mwenyewe akampata. Unajua anatembea na panga refu hivi, hiyo panga ni mara moja inakuweka chini, refu hivi kule chini. Sasa huyu jamaa alipoona huyu mwizi akaenda polepole, akaenda polepole bila huyu kuona, akampiga ha, yani akakata hapa ikashikana hivi. Jamaa akaona hata mimi nimefanya dhambi, na mtu ameanguka chini, akakimbia kwa padri hapa, akakimbia kwa padri akamwambia, padri, nimekuja kutubu. Kijana anasema umekuja kutubu nini? Saa hii tunaongea na wewe padri, ninafikiri nimeua. Kuna mtu nimekata kwa shamba la miraa. Ati umefanya nini? Nimeua tu saa hii. Uko na uhakika? Kabisa kabisa padri, niko na uhakika. Nimeua. Naomba tu nisamee. Padri akamwambia ngoja hapo dakika 5 nakuja. Hii dhambi yako ni kubwa sana. Padri kutoka nje akapiga simu akapigia OCS. Kuna mtu ameua mtu, kuja uchukue. Sasa unajiuliza, mtu ameenda kwa Mungu asamehewe dhambi, alafu Mungu anamuitia nani? Angalia. Yaani hii ndio dunia tunaishi. Ndio dunia tunaishi. Na watu wamekubali kudanganywa na kudanganyika. Angalia. Mungu anasema tusije tukakubali kudanganyika. Ninaposoma kitu hapa, tunapomalizia malizia, maana muda ndo hivyo umekuja vizuri. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi na kutuongoza na kutulinda katika mambo haya. Labda kama kuna mtu ako na swali, unaweza ukauliza swali lako tunapomalizia maliza katika kanisa, hata wale ambao wanafuatilia kutoka sehemu mbalimbali. Labda uko na swali ungependa kuuliza kuhusiana na ajenda fiche sehemu ya pili yake, tunapoangalia katika mambo ambayo yako hapa. Nasoma katika kitabu kinaitwa Katekisimu ya Maswali na Majibu, inatokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Wanasema hivi, angalia. Hawa walikuja wakavunja amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Wanadamu wanaabudu mwanadamu mwenzao. Wanauliza hivi, kwa nini tunamuita Baba Mtakatifu mwakilishi wa Kristo? Kwanza hapa swali namba 103 inauliza Baba Mtakatifu ni nani? Unajua mimi kukuuliza Baba Mtakatifu ni nani utasema ni nani? Si ni Mungu wa mbinguni. Wanasema Baba Mtakatifu ni nani? Wanasema Baba Mtakatifu ni mrithi wa mamlaka ya Mtakatifu Mtume Petro, ni askofu wa Roma na mwakilishi wa Kristo Yesu. Angalia uongo ameweka pale kwamba Baba Mtakatifu ni mrithi wa nani? Hiyo ni kweli ama ni uongo? Kwa sababu gani ni uongo? Mathayo, tukimbie pale. Petro hakuwa hapa, tutaangalia saa hii. Angalia, wanasema Baba Mtakatifu ni mwakilishi wa Petro, lakini sikiliza, Mathayo 8:14 inasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi homa. Angalia, Yesu amefika kwa nyumba ya Petro akapata mama mkwe wa nani? Mama ya nani? Mama ya mke wake. Petro kwa hivyo alikuwa na nani? Alikuwa na mke, lakini Pope hana mke. Kwa hivyo hii wamekosea, wameanguka. Na akasema Petro kwamba alikuwa ni Pope. Tunamuuliza Petro, huyo huyo Petro anatuambia yeye ni nani? Petro wa kwanza 5 aya yake ni ya kwanza inasema hivi, tunaposubiri maswali. Petro wa kwanza 5:1 inasema, na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao. Kwa hivyo Petro anatuambia yeye ni nani? Yeye ni church elder, yeye si pope. Lakini kuna jamaa fulani anatokea hapa, yeye anasema ni mwakilishi wa Petro na amejaza mapete kwa mkono, hana mke, kitu ya kwanza, na kitu ya pili ni rais wa nchi, na kitu ya tatu ni kiongozi wa kanisa. Lakini Petro anasema yeye ni nani? Ni church elder, mzee wa kanisa. Petro alikuwa ni mzee wa kanisa. Asante sana. Kwa hivyo nafikiri kama kuna mtu ako na swali, tunaweza tukachukua swali alafu tuangalilie pale na tuweze kuelewa. Ehe. Kuna aha. Amina, amina, amina. Asante sana. Asante, asante. Namuona Paul Gitau anazidi kuzungumza nasi hapa. Lakini kuna mafundisho mengi ambayo tuko nayo katika maandiko matakatifu ambayo tunaweza tukafundisha watu na akaweza kuelewa. Siku ya kesho tutaendelea kutokea mahali tumefika, tukiangalia siri fiche ambazo ziko duniani ambazo Mungu anataka watu wake wakapate kuelewa. Katika kanisa kuna mtu ako na swali? Tukimaliza malizia. Kuna mtu ako na swali? Maana tumeangalia ajenda fiche sehemu ya pili. Kuna mtu mtumishi anaitwa Viki Makali. Sunday law ikiwekwa, kitu gani kitafanyika? Kitafanyikia Wasabato? Oh, kitafanyikia Wasabato. Anauliza ni kitu gani kitafanyikia Wasabato Sunday law itakapowekwa? Nafikiri kabla tutamaliza mafundisho haya tutafundisha jambo hili na kuliweka wazi ni kitu gani kitapata Waadventista wa Sabato, wale ambao wanashika amri za Mungu zote na kuzitenda, kitu gani kitakaowafanyikia. Na kama uko na jambo katika mitandao, namba ya simu nimeiweka pale, unaweza kunipigia moja kwa moja ama kwa WhatsApp, tutaelimishana. Nina imani hakuna aliye na ugomvi na mwenzake, tutaelimishana tu kwa upendo wa Yesu Kristo na vile Mungu atakavyotuongoza. Kwa hivyo nimeweka namba pale, ukiwa na jambo nipigie tafadhali, usikose kunipigia ama kwa WhatsApp, tutajadili na kuona vile Mungu anavyotaka tuweze kwenda. Tunaomba. Lihimidiwe jina lako Mfalme, kwa sababu ya wema wako. Umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki mahali tumeanzia, na Bwana unazidi kutufundisha na kutuelimisha yaliyo mapenzi yako. Tunakushukuru sana kwa sababu ya kuwa pamoja na kila mmoja wetu, watazamaji wetu ambao mahali popote wanapata ujumbe huu wakiwa manyumbani na sehemu mbalimbali. Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako, wapatie haja za mioyo yao kulingana na mapenzi yako, ili Bwana wazidi kudumu katika pendo lako. Bwana, kuwa pamoja na kila mmoja wao hata tutakapojiandaa kwa sababu ya siku ya kesho, mapenzi yako yatimizwe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.